Serikali hii uombe usiuguze. Na mimi nawaambieni Mbarali, ugueni mwishie Mbarali. Mkija Dar es Salaam Muhimbili au Mloganzila, yafuatayo taarifa ya habari. Unaenda hospitali, unamuuguza mama yako unampenda, mtoto wako unampenda, Mungu anamchukua yule mtoto, anakwenda mochwari, analazwa chini kwenye simenti na shuka nyeupe, wanafunika, wanakwambia huyu marehemu kalala humu mochwari 30,000. Marehemu amelala chini, anaambiwa 30,000. Ukitaka kumchukua ndugu yako mochwari, unaambiwa hapana, nenda kwanza odini. Ukienda odini unaambiwa marehemu anadaiwa milioni 10, katumia dawa milioni 10 na 30 hizi mara siku 10 300,000, milioni 10 na 300,000 ulipe ndio uchukue maiti. Wakati marehemu alikuwa polisi wakati wa uhai wake, marehemu alikuwa mwalimu wakati wa uhai wake, marehemu alikuwa mkulima analipa ushuru, lakini Chama cha Mapinduzi wanang'ang'ania maiti mpaka walipe. Sasa niwaulize Mbarali, una redio yako umepeleka kwa fundi, bahati mbaya haikuponda, utalipa? Msicheke, yanatia uchungu haya maneno. Utalipa? Sasa hiyo ndio Chama cha Mapinduzi. Nataka kuambia nini? Nataka mchukue hatua za haraka. Nataka niwaambie hapa kweli, mnataka rais aje? Niwaambie kitu. Mnataka rais aje? Mkitaka Samia aje hapa, haki ya Mungu na wapieni, na najua linazama nini. Wote Mbarali, amieni ACT Wazalendo. Kesho Samia yuko hapa. Kwa nini umehama? Tunataka mipaka yetu. Kwa nini umehama? Barabara mbovu. Ukiweka barabara tarudi CCM. Hayo ndio atawasaidieni. Lakini mkiendelea kuwa wateja wa CCM, hamumuoni Samia mno. Hiyo ndiyo mbinu pekee yake ya kisayansi. Mimi nilitoka Chadema, nilikuwa mkurugenzi wa kampeni na uchaguzi. Zitto alikuwa naibu katibu mkuu, akawa na vyeo vingi, wakamfukuza, wakatufukuza, lakini hamna hata mtu mmoja alifikiria kwenda CCM. Leo Zitto huyu hapa. Vingine wana Mbarali, nimeongea na Iringa, nimeongea na Ruvuma, nimeongea mikono yote. Fikeni mahala, mpeni zawadi huyu mtoto Zitto Zuberi Kabwe, kijana mdogo sana, alisimama ndani ya bunge akazungumzia escrow, wezi wa escrow akapambana nao, Akazungumzia mambo ya uuzwaji, masuala ya madini. Ni huyu Zitto. Mnaelewa sijui? Huyu Zitto huyu, juzi katiba yetu ya chama inasema kiongozi atakaa miaka 10 tu, zaidi hapo aondoke tu. Zitto alikuwa kiongozi wa chama bado mdogo, mwingine angeng'ang'ania, akaamua kustaafu kwamba miaka 10 inatosha. Mimi kama mwasisi wa mageuzi niko mgongoni kwa Zitto, na huyu kijana nataka niwaambie na apeni usia, nikifa kesho kumbukeni usia wangu. Rais mzuri mtakaompata atakuwa Zitto Zuberi Kabwe akigombea urais. Mimi nimempima sana katika wanasiasa, nimempima mambo mengi sana, hana tamaa. Huyu alikuwa apewe waziri wa fedha CCM, kama haja kwa kanusha kwa anasema maneno. Huyu haya waziri wa fedha aondoke upinzani. Akaniambia, kaka, Watanzania tunawaacha na nani? Hao sio wao niwaambieni. Ndugu zangu, nataka nimpe saa nzima aongee. Mheshimiwa Zitto Zuberi Mwana Kabwe, shujaa, kijana wa Kitanzania, njoo uongee na Watanzania wenzako.